Swala nyingine muulizaji anasema kuhusu swala ya Ijumaa, kuna wanaoadhini saa 5 za asubuhi, yani saa 11. Wakati wa dhuhuri unapodia, imamu hupanda kwenye mimbar na muadhini anaadhini adhana ya pili ikifuatiwa na khutba. Wengine husubiri wakati wa dhuhuri ndio wakaadhini adhana ya mwanzo. Baada ya muda mdogo huadhiniwa adhana ya pili ikafuatiwa na khutba. Je, ni ipi sahihi yenye kufuata sunna? Jawabu ni kwamba wenye ilmu wanasema hii adhana ya pili, ya mwanzo, adhana ya mwanzo siku ya Ijumaa haikuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ilikuwepo adhana moja tu, nayo inakuwa baada ya kuingia wakati wa dhuhuri, kwa sababu sala ya Ijumaa inaanza kusaliwa wakati wa dhuhuri, kwa maana ile khutba inaanza wakati wa dhuhuri umeshaingia. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna adhana moja tu, nayo ni ile ya kujulisha kwamba wakati wa dhuhuri umeshaingia. Lakini hii adhana inaadhiniwa kabla ya muda kuingia ni kitu ambacho kilipendelewa na khalifa wa tatu Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, baada ya kuona mji umekuwa mkubwa na watu wamekuwa wametawanyika sana katika masoko yao na biashara zao, basi akapendelea pawe pana adhana ya mwanzo kuwanabihisha watu kwamba wakati unakurubia, waanze kuacha shughuli zao na kujitayarisha kwenda msikitini. Na hili lilikubalika kwa masahaba waliobakia, na kwa hivyo likafuatwa, likaonekana kwamba limekubalika na wote, na ikawa ni kama ijmaa, yani maafikiano juu ya jambo hili, na kwa ajili hiyo likawa linafuatwa mpaka hii leo. Kwa hivyo hili ni katika mambo ambayo yalianzishwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuzingatia maslaha yanayopatikana kutokana nalo wakaliwafiki Waislamu wote na likaendelea mpaka hii leo. Kwa hivyo kwa kweli hakuna yani sunna ya adhana mbili, lakini hili lilianzishwa na masahaba wakati wa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu na likakubalika, na kwa vile lina maslahi halina neno. Ni katika hizo zinazoitwa bid'a njema, yani bid'a zilizokuwa zina asli katika sheria, na kwa vile zina maslaha maalumu limekubalika. Wallahu a'lam.